It is 4 p.m. Good evening and welcome to Trending News only on Look Up TV. A timely and accurate bulletin is lined up for you. Engage with us on Twitter at Look Up TV using the hashtag Trending News and also on my Twitter handle at Marion Gachuhi. And now Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki has issued the Interior Ministry Accountability Report. The report comes after his 100 days in office. Let's now cross over to Harambee House where he is addressing the media.
Report. Yes, we have undertaken investigations and we will be arraigning some suspects very soon. It has taken a bit of time because of the politicization around it. And I have said to you, dear Kenyans, we don't want to politicize national security. Any person who is involved in crime, it doesn't matter their political affiliation. Some of the people, political leaders who have been fanning the violent attacks on property and police officers in Kericho.
And now Azimio coalition leader has called on the opposition members of parliament to strongly oppose and shoot down the proposed finance bill. Speaking today in Nairobi, Raila said the bill was oppressive to Kenyans who are already suffering from the high cost of living.
Tuliwaambia kuna maneno muhimu tunataka tukubaliane. Kwanza kabisa ni mambo ya gharama ya maisha. Gharama ya maisha. Gharama ya maisha imepanda. Kama wewe ni mgeni Kenya hii ndio hujui. Lakini kama wewe unaishi Kenya hii unajua. Bei ya unga zimepanda. Siku juu juu zaidi. Bei ya mafuta, bei ya sukari. Sasa badala ya kukubaliana kuregesha, warudishe ile kitu kwa inaitwa subsidies, wanaongeza mafuta kwa moto. Sasa wamekuja kitu inaitwa sheria ya pesa, finance bill. Hiyo sasa imeongeza bei ya kila kitu. Manake ile inaitwa VAT, ushuru, inatoka 8 kwa asilimia 8 inaenda 16. Hiyo bei ya mafuta itapanda na shilingi 10. Sasa hiyo sheria ambayo wanaleta kwa bunge, jana nilikuwa na hapa na wabunge wetu, na nikawaambia kwamba sitaki kuona hata mbunge mmoja kuunga mkono. Nataka wabunge wetu wote wasimame na wahesabiwe na wapinge. Si wapinge? Si wapinge?
The Kenya National Union of Teachers West Pokot branch members have joined KUPPET in opposing the government's proposal to impose 3% housing levy on government employees. The teachers have decried the difficult living conditions and meager salary they get, citing it is a challenge for them to contribute to the housing program. Speaking to the media in Kapenguria, the teachers led by KNUT Secretary West Pokot branch Martin Sembelo asked the members of parliament from all over the country to drop the bill in the parliament because it will be a burden for the teachers.
Hii tumekutana leo kama kaunti mzima ya West Pokot ambayo ilikuwa katika shule yetu moja inaitwa Nasokol with 600 teachers all from West Pokot County. And what the teachers have said, they are lamenting seriously about 3%. All the teachers of West Pokot are appealing to the Kenya government of Dr. Samuel William Ruto and the Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Teachers are saying their pay slips are at an ICU situation. And if the government will implement this one, There will be no motivation in our classrooms. Most teachers will always abdicate their duties because of financial woes we are facing in the country. And mark you, there are no salary increment which have been met so that it can sometimes you can say it can even compensate that particular 3%. So we are appealing to the government and the parliamentarians in the entire country that if you pass this particular bill, it will be a problem for our teachers, as I've said.
Matatu operators in Naivasha have warned that they will stop paying taxes to the Nakuru County government due to continued interference in the sector. The operators, through the Naivasha PSV Owners Association, have claimed that a group of members of County Assembly have illegally intruded their business. This comes 2 days after unrest between the operators and the elected leaders where businesses in parts of the town were closed for hours.
Mimi naongea hapa nikiwa chairman kwa sababu nimepitia mengi sana kuhusu hii Naivasha na hii transport. Na tukiongea unakuta kuna watu wako nyuma yetu wakijaribu kuzoza na kutuzoza. Sisi tumekataa kutoka leo, kama vile umesikia viongozi wamesema. Na tungetaka hata serikali, tunaomba hata Gachagua aingilie kati, kwa sababu sisi tumetii na tumetii kabisa. Hatujui sababu gani tunakuja kuingiliwa na wanasiasa, vile vile tunaingiliwa na watu ambaye hata hatuwajui, hatujui kazi zao wametoa wapi, na kuja kuleta makashfa hapa katika stage. Na tukiomba msaada, uhakika hatuupati.
Tumepoteza biashara zetu kwa niaba tu ya watu wenye hawako kwa matatu kuingilia kazi ile tunafanya ya matatu Naivasha. Tulianza matatu Naivasha back 1988 na tumejipanga na tumekuwa tukifanya kama marafiki kwa yale SACCOs yenye iko kwa Naivasha. Juzi tu ndio wengine wamekuja, hawana magari, hawajafanya biashara ya matatu, wanaingilia, wanaanza kuchaguana machairmans yenye hatujui ni machairmans ya wapi.
Sisi twatambua serikali kama vile walioongea mbele yangu wamesema, tunatambua serikali, na pia tungeuliza local government au county government ifanye mahesabu ya revenue yao, waone katika Naivasha ni nani wanasaidia hiyo serikali through the revenue.
And now residents of Athi River area, Machakos County, have raised concern over adverse pollution of River Athi that has led to an increase in outbreak of diseases and health complications. The river, which serves a major source of water for the residents, has been a dumping site for industrial waste, with locals now calling on the county government to address the matter.
Mimi ni mkaaji wa hii mtaa, kama venye unaona sisi tumenyanyasika na hii sewage. Mmetuambia kuna outbreak ya kipindupindu.
Visited several sites. We've seen so much of fresh effluent being released from houses, being released from factories, heading direct to Athi River and rolling down the river. From where we are standing is behind the EPZA, and the sewer line is just broken. And we have a canal which has been built by, I think, the county government of Machakos to help in draining water in this area. So the sewer is flowing direct to the canal. It is not treated. We have companies dealing with chemicals from inside there. We have human beings from inside there who are using toilets. And all this sewer is going downward, is flowing downwards to the River Athi. And that means the same water is being used downstreams all the way to Makueni and Thwake Dam. This is very hazardous, and this is basically killing people directly. When you emit, let's say a company is dealing with chemicals, and you emit just that fresh chemicals waste to the tunnel, and the tunnel is flowing all the way to River Athi. So human beings downstream are taking that water. Some of the chemicals, we have done tests from several points along River Athi all the way to Thwake Dam. We've done chemical tests as a committee.
And all these areas we found the water having carcinogenous elements in it. And this shows some companies which are dealing with chemicals are emitting the chemicals directly to the river.
Such a sad story that we need to take care of our environment and our rivers. And now moving on, residents of Malindi, Kilifi County have held demonstrations over alleged land grabbing of riparian land that has been reserved for a multi-million beachfront project. The locals now claim that greedy tycoons have grabbed a section of the land and are calling on authorities to move with speed and address the contentious issue.
Ni mwaka jana au mwaka juzi tu ilibainika kwamba ufuo wa bahari kutoka Buntwani Malindi mpaka mto Sabaki, River Estuary ya Sabaki, kwamba kuna mradi mkubwa wa serikali ikijumuisha World Bank kwamba eneo hilo litafanywa kuwa recreational place, mahali ambapo kutakuwa na sport za kila aina. Lakini unashangaa baada ya neno hilo kutamkwa, ikaingia hali ya kwamba watu ambao wako katika mrengo fulani au wako katika mamlaka fulani au uwezo fulani wamejitengenezea makaratasi, na yaita makaratasi kwa maana si titles, ili kwamba mradi ule uje ukwame, ionekane kwamba kuna watu ambao wanataka kuwa compensated.
Hao watu wako, na imekuwa hiyo ni tabia na desturi ya watu wenye hela, huwa hawafikirii kwamba kuna kesho. Wao ni kuangalia ni wapi pako wazi, waje wajitie. La kushangaza zaidi ni juu ya ardhi hii ambayo wamekuja hata wakabomoa ukuta wa mwenyewe. Naamini ya kwamba ni kinyume cha sheria, kwa sababu mahali ambapo ni kwa mtu binafsi huwezi kwenda kupatengeneza barabara wewe. Kama mwenyewe amejitengenezea barabara, wewe hauna ruhusa ya kwenda kubomoa ndio utengeneze barabara yako. Kwa hivyo ni kinyume cha sheria, yote yale yanaendelea, na hili si la kwanza. Kuna mengi ambayo yametendeka, hasa kwa upande wa Wizara ya Ardhi. Hapo Ardhi House kuna mambo mengi sana. Watu hata ukizubaa kwa ardhi yako yenyewe inaweza ikauzwa na wewe mwenyewe uko pale.
Swala langu ni kwamba naiomba serikali maeneo haya iingilie kati, na kama itashindwa kuingilia kati, sisi wenyewe kama wanakijiji tutachukua hatua zetu sisi wenyewe.
And now Afreen Ahmed, a pupil from Aga Khan Academy, has won 6 different categories of swimming for the under 9 years old girls category. At the same time, Harith Musa won 5 categories in the under 9-year-old boys in the Mombasa County Junior Swimming Championship.
Swim boys, girls out of the sides, we move on to event 210.
We Well, that story brings us to the very end here at Trending News. But first, I'd like to mention the trending topics that are happening right now on Twitter. JKIA is trending on Twitter. Kenyans have been tweeting about a plane crash at the Jomo Kenyatta International Airport, and it has had a very huge traction. However, these are fake news. The accurate details are that the Kenya Airports Authority successfully conducted a full-scale emergency drill at the Jomo Kenyatta International Airport. Why? To enhance emergency response capabilities and preparedness. Well, this exercise involved a simulated incident of an aircraft that crashed at the airport as part of the Kenya Airports Authority's effort to enhance airport emergency response capabilities. Also, Embu is trending on Twitter, hashtag #TourEmbu. This is because the Madaraka Day celebrations will happen on Thursday, which is tomorrow, in Embu County, whose governor is Cecily Mbarire. The event will take place at Moi Stadium in Embu County and will be presided by President William Ruto. The Mwea Game Reserve has also taken the opportunity to urge those visiting Embu to go witness where nature wonders come alive. At number 3, Gaucho is trending on Twitter. Well, who is Gaucho? Gaucho is a self-proclaimed Bunge la Wenyeji, Bunge la Mwananchi president. Is also called Calvin Okoth Otieno alias Gaucho. On Tuesday, he was released on a 5,000 cash bail by a Kiambu court after his Monday arrest outside City Hall, Nairobi. Well, Gaucho was arraigned on charges of creating disturbance. This is according to detectives. That brings us to the end here on Trending News. Keep on engaging with us on Twitter at Lookuptv and at Marion Gachuhi, of course, using the hashtag Trending News. Also, we would like to close this by saying very much thanks for watching Trending News and for tuning in on Look Up TV to watch what is updated and the most latest news. My name is Marion Gachuhi, and do have a lovely evening.